Sakata linaloendelea kuhusiana na mchungaji Askofu Zachary Kakobe kutoka Full Gospel Bible Fellowship baada ya kusambaa kwa maneno yake yanayosadikika kuiongelea serikali ya awamu ya tano, sasa linachukua sura mpya baada ya watu wengi kuanza kumgeukia na kutoa maoni yao juu ya maneno hayo ambayo Zachary Kakobe amekuwa akiongea, hasa lile la kusema kwamba yeye ana mali nyingi, anaweza kuikopesha hata serikali pale itakapohitaji. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangala naye ni mmoja kati ya watu ambao wameshtuka na kutoa mhamko wao kuhusiana na maneno ya Askofu Zachary Kakobe. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangala ameposti na kuandika maneno yafuatayo: Kuhangaika na mtu kama Kakobe ni kupoteza muda. Kuna watu wanasema inawezekana akawa na ugonjwa wa akili, bipolar disorder, currently mania, ambao kwa dalili zake ni delusion of grandeur, kujisifia. Akipelekwa mahakamani anaweza kutetewa na kwa kigezo hiki na akashinda. Kutokana na maneno hayo ambayo Dr. Hamis Kigwangala ameandika kupitia mtandao wake wa Twitter, amepokea maoni mengi, au kwa Kiingereza tunasema comment, wengi wakimtaka aombe radhi kwa sababu kwa mtu wa hadhi yake kuandika maneno kama hayo, hasa juu ya kiongozi wa kidini, yamechukuliwa kama ni dhihaka na kukosa ustaarabu. Kuendelea kufuatilia sakata hili, tafadhali subscribe, lakini pia like video zetu.